السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، نحمده سبحانه وتعالى وهو للحمد أهل، ونشكره وهو على كل شيء قدير، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. نشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. أيها الإخوة الأماجد، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى. Enyi ndugu watukufu, na kuhusieni kama vile ambavyo ni wajibu kuihusia nafsi yangu mwanzo juu ya jambo la kumcha Allahu subhanahu wa ta'ala. Uchaji haupatikani kwa mtu kutamani. Imani haingii katika moyo wa mtu kwa kutamani, kama vile ambavyo anatamani chakula, anatamani mke, anatamani mali. La, imani haiko kama hivyo. Imani lazima ufanye vitendo, uitafute kwanza, halafu ndo ingie kwa kufanya matendo katika moyo wako kidogo kidogo, mpaka ufike katika daraja ya kumcha Allahu subhanahu wa ta'ala. Tukiendelea na darsa ya tafsiri ya Qur'ani al-Karim, leo tutaingia katika sura Al-Mudaththir. Sura hii ikiwa inafanana na sura ambayo tumemaliza, na sura tuliyomaliza ilikuwa ina mafungamano makubwa kabisa na sura Al-Jinni. Sura hii Mtume sallallahu alayhi wasallama alipewa tangazo rasmi na Mola wake, sasa apasuke wazi kuwakumbusha viumbe wa Mwenyezi Mungu, aonye sasa viumbe watu mabaya na awaelekeze katika mambo ya kheri. Tunamuomba Allahu subhanahu atufahamishe yale yanayostahiki kwenye sura hiyo, na khalafu atubadilishe nyoyo zetu, tusiwe tumeganda pale pale, hatubadiliki.
Atujalie ni katika wale ambao wanaposomewa aya zake Mwenyezi Mungu basi wabadilike kabisa vitendo vyao, maneno yao, vikao vyao, mazingira yao kiujumla kabisa yabadilike, isiwe tunasoma halafu maneno tunaacha kwenye karatasi. Asitujalie Mwenyezi Mungu huko. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhal muddathir, ewe yule ambaye umejifunika guo zito kabisa kwa sababu ya kupata matatizo na kuogopa woga mwingi. Qum faandhir, ondoka hapo ulipo na usimame uanze kuwaonya viumbe wa Mwenyezi Mungu. Aya hii utawakuta baadhi ya maimamu wanatia dhunna qum faandhir, na hali ya kuwa sivyo kabisa. Qum faandhir, basi Muhammad anaambiwa asimame awaonye viumbe Mwenyezi Mungu. Usikazane tu kuwania uimamu, soma kwanza, utavuruga katika dini, utaharibu kwa hakika. Soma kwanza, isome Qur'ani, usione tabu. Kaa kitako kwa mtu akufundishe maneno Mwenyezi Mungu, kwa sababu hakuna alozaliwa nayo maneno hayo. Kila mmoja amejikuta anajifundisha, ameelekezwa na mjumbe Mwenyezi Mungu atafute jambo la kumtambua Mola wake. Usikazane kwa kutaka uimamu, usikazane kwa kutaka ushekhi. Soma kwanza, usije ukachafua. Utasimama utasikitika. Unasimama mbele ya imamu kwa hakika anavuruga Qur'ani al-Karim kama anavyotafuna chakula vile, ajali kabisa. Yeye anahisi pale, anaburudisha watu, anahisi, anakhushu, kiba na makosa kabisa. Basi atakiwa mtu asomee kwanza, halafu ndo atake mambo mengine. Anaambiwa Muhammad, qum, simama kabisa, faandhir, na uonye. Kuanzia sasa utangaze wazi, uonye nani? Uwaonye viumbe Mwenyezi Mungu waache kuabudia ibada ambazo sizo, waache kutoa heshima kwa wale ambao hawastahiki kupewa heshima kama vile ambavyo anastahiki kupewa Allahu Subhanahu. Waache kupiga magoti, waache kugaragara kwenye makaburi, waache kugaragara kwenye mizimu, waache ibada ya kuabudia masanamu. Wa rabbaka, na Mola wako aliye mlezi, fakabbir, huyo mtukuze sana kwa sababu ya yale ambayo amekufanyia Muhammadi. Huyo anatakiwa umuheshimu sana, umtukuze kwamba yeye ni Allahu Akbar, kwamba yeye ni mkubwa, kwa sababu kila kitu kinaonyesha dalili kwamba yeye Allahu Subhanahu wa Ta'ala ni mkubwa. Na ndio maana mmoja katika wataalamu akasema, kaifa yusal ilahu, kwa vipi, kwa njia gani anafanyiwa makosa Mwenyezi Mungu aliyetukuka. Wa kullu shay'in, na kila kitu unachokitupilia macho, tadullu, kinajulisha wazi. Wa kullu ayatin tadullu, na kila kitu kinajulisha ala annahu wahidu, kwamba yeye Mwenyezi Mungu ni mmoja. Kila kitu, si mwili wako, si wadudu, si wanyama, si mbingu, si miti, kila kitu kinajulisha Mwenyezi Mungu ndiye ambaye anastahili kufanyiwa ibada. Kwa vipi sasa afanyiwe makosa Mwenyezi Mungu huyo? Wa thiyabaka, basi rabbaka fakabbir, na Mola wako kwa hakika mja mtukuze sana. Jua kwamba unaposimama mbele yake unasimama mbele ya nani? Tofauti kabisa na kusimama mbele ya kiumbe wa Mwenyezi Mungu na kusimama mbele yake, utofautishe kabisa usimamaji huo. Na woga wako kwa hakika ni mkubwa zaidi. Uwe unafikiri ibada yako ya sala itakubaliwa au itarudishwa, utapigwa nayo ya mgongo. Basi kwa hakika mambo haya yatakiwa kila mmoja afikiri. Wa rabbaka, na Mola wako aliye mlezi alokutoa katika tumbo la mama yako kwa salama usalimini, pasina kutumika operation yoyote ile, umepita kwa njia salama kabisa. Watu wanashangilia kwa sababu ya kupatikana wewe kimeujiza kabisa. Mwanamama anajishtukizia tu Tumbo la kamuka, upepo maalum unakuja kwa ajili ya kukusukuma wewe utoke kwa njia salama. Basi huyu mlezi wako alokufanyia hayo, ujijue wewe ni nani. Fakabir, mtukuze sana na muadhimishe sana huyu, kwa sababu yale aliyokufanyia kwa hakika ni makubwa mno kiasi ambacho huwezi kulipa hata robo yake kwa hakika. Wa in ta'uddu ni'matallahi, na kama mtazihesabu neema za Mwenyezi Mungu, la tuhsuha, hamtoweza kufikia hata thuluthi ya neema hizo ambazo Mwenyezi Mungu amewapa. Wengine wanapasuliwa ndo utoke wewe kabisa. Mama mtu apate kitanda hospital, apasuliwa kwa sababu wewe upate kutoka salama, usife kwenye tumbo lake. Kwa hakika anakuhurumia. Kwa hivyo kwa hakika alokufanyia haya Mwenyezi Mungu alotukuka, ambaye ndiye mlezi wako, fakabir, yatakiwa uzingatie sana binadamu, wapi unatoka na wapi ulipo na wapi unakwenda, na Mwenyezi Mungu amekutoa sehemu gani na sasa ukoje. Wa thiyabaka, na nguo zako mja, fatahir, zisafishe ziwe hazina najsi. Tathiru thiyabi huna, usafishaji wa nguo hapa katika hii kinayatu, hili ni fumbo Mwenyezi Mungu ametumia an tathiri nafsi, fumbo ambalo limekuja kuizungumzia makusudio yake ni kuisafisha kabisa mtu nafsi yake, amma tudhammu bi, kutokana na yale ambayo nafsi hiyo inapewa lawama. Atakiwa mtu aisafishe nafsi yake kutokana na vitu ambavyo nafsi hiyo ikifanya basi itapewa lawama, itaingia makosani, itaingia kwenye aibu bure. Min alafali, katika vitendo. Waqalat alarabu, na Waarabu wakasema fulanu tahiru thawbi, fulani bana kwa hakika ni msafi wa nguo. Wakisema hivyo wanakusudia nini? Yuriduna bidhalika, wanakusudia kwa sifa hii waliomuita mtu wasfa nafsihi, kuisifu nafsi yake, binniqai min almaaibi, kwa kumsafisha kutokana na madosari na aibu, wasai alakhlaqi, na tabia zilizokuwa mbaya. Kwa hiyo humwita kwa jina ambalo tahiru thawbi, ni msafi kabisa wa nguo, akikusudia kwamba yeye ni safi kabisa tabia zake, nafsi yake, ana roho mbaya, ana choyo. Tayib, wala gharabata fi dhalika, wala kuna ugeni kabisa katika hilo. Idh athiyabu, kwa sababu nguo, mimma yulazimu linsani, katika kitu ambacho kinamlazimu mwanadamu lazima awe nalo. Allahu subhanahu wa ta'ala kawaita kabisa, ya bani adama, enyi wanadamu, qad anzalna alaikum libasa, kwa hakika tumeteremsha kwenu nyinyi kivazi, yuwari sawatikum, kiweze kuhifadhi aibu zenu binadamu. Kwa hakika mko vibaya sana. Ikiwa mtatembea uchi, kwa hakika binadamu mtaoneana aibu kabisa kabisa. Kwa hivyo allibasu athiyabu huwa ma yulazimu linsan, ni kitu ambacho kinamlazimu mwanadamu. Wa khussa bidhikri, na ikahusishwa kabisa kutajwa nguo, liatharihi almuhim, kwa athari yake iliyokuwa muhimu, fi jadhbi qulubi nnasi, katika kuzivuta nyoyo za watu Mwenyezi Mungu ziweze kumtambua. Hapa hasa amekusudia nini? Anawavuta kwa lugha ambayo wao wenyewe wakikaa wakitulia wataingia fahamu nzuri zaidi na itapeleka kwenye makusudio. Tayib, basi wathiyabaka fatahir, maana yake ni kwamba nguo zako zisafishe, au nafsi yako au moyo wako usafishe kutokana na makosa, usafishe kutokana na ushirikina, usafishe moyo wako kutokana na uzushi au fai, usafishe moyo wako kutokana na bid'a, usafishe moyo wako kutokana na maneno machafu. Warujza, na maovu kwa hakika, fahajuru, yakimbie kabisa, usiingie katika madhambi. Mtume anaambiwa hivyo, na maneno haya ni kwamba wanakusudiwa wanadamu wote kwa hakika. Wala tamnun, na wala usitoe Muhammadi Na yule ambaye anamfuata Muhammadi asitoe kitu chake kuweza kumpa mwenzake kumsaidia, tastakthir, ukataka kwamba baadaye wewe uzidishiwe zaidi. Unatoa kitu alafu mbele una mitego, kwa sababu unampa kitu lazima na yeye atakuwa na moyo fulani, bana amenisaidia na mimi naweka azma, iko siku nitalipa wema huu. Basi ndio maana wataalamu wakasema ahsin ila nnasi, wafanyie wema watu, wasaidie watu, tastabid qulubahum, nyoyo zao utaziteka, utazifanya pumbavu kabisa nyoyo zao, utakalowaambia wao watakuwa tayari. Basi wala tamnun, wala usitoe wewe tastakthir, huku kwa ajili ya kutaka kingi zaidi upewe chengine. Walirabbika, na kwa ajili ya Mola wako aliyemlezi, fasbir, subiri kutokana na misukosuko ambayo itakufika wakati unalitangaza neno la ilaha illa Allah, wakati unaanza kumlingania ahali yako nyumbani ajistiri, wakati unamlingania ahali yako nyumbani aanze kusoma kitabu cha Mwenyezi Mungu, wakati unawaelekeza majirani zako, wakati unawaelekeza watoto wako, hilo jambo kwa hakika ni jambo gumu mno. Yatakiwa usubiri, usiwe na haraka, usifanye papara, utakuja kuharibu kabisa. Wali rabbika, na kwa ajili ya Mola wako aliye mlezi wako, fasbir, subiri kabisa. Fa idha nuqira fi naqur, litakapopulizwa parapanda, ima la watu kuzimia kufa kabisa, viumbe wote kabisa, au la wote la watu kutolewa kwenye makaburi yao waliolala muda mrefu. Fadhalika yauma idhin, siku hiyo kutokea tokeo hilo kwa hakika, yaumun asir, ni siku moja ngumu sana kwa hakika. Siku hii itakuwa ni ngumu mno kwa nani? Ala alkafirina, kwa wale ambao makafiri, ghairu yasir, hiyo siku kwa hakika sio siku nyepesi kwao, ila kwa waumini, kwa Waislamu, kwa wao itakuwa ni siku nyepesi, kwa sababu washasoma habari, wanajua mambo ambayo yatatokea, wanakuwa hawana woga kwa sababu jambo wanalijua, na Mwenyezi Mungu kabisa atawatuliza woga wao. Lakini kwa makafiri, hata kama anapinga leo hii, lakini iko siku watakuja kuona kwamba siku hiyo moja ni siku ngumu sana kwao. Yawaddu minhum, atatamani mmoja wao, lau kana turaba, lau kwa nini asingekuwa yeye mchanga kabisa, tudasu bil aqdam, mchanga unaokanyagwa na miguu, atatamani siku hiyo awe ni mchanga kabisa. Wayatamanna dhalika alyawm, na atatamani siku hiyo, yufdi kulla shay'in mimma malakahu, atoe kikombozi kwa kila alichokimiliki katika ulimwengu huu, min waladihi wa sahibatihi, kuanzia mtoto wake na mkewe, wa ma malakahu fi dunya jamia, na hata alomiliki katika ulimwengu huu yote atakuwa tayari aangamize mbali. Malengo yake ni nini? Malengo ya aokoke na adhabu, lakini Allahu subhanahu wa ta'ala hatompa nafasi hiyo. Basi dhalika alyawm yawm asir, hiyo siku kwa hakika ni siku moja ngumu mno. Ala alkafirina, ugumu wake itakuwa kwa nani? Kwa watu waliokataa maagizo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu. Itakuwa ni siku ngumu mno, ghairu yasir, na wala haitowepesishwa kwao hata muda mdogo kabisa. Litamtoka mtu jasho siku hiyo, atakiona cha mtema kuni, mwingine nakapia kwa sababu ya jasho limemwandama kwenye pua, pumzi atoe vizuri kwa mujibu wa matendo yake alionayo. Mwingine lamfinika kabisa jasho, uwanja umekuwa shaba. Tubaddalu al-ardu yawma idhin ghaira al-ardi alladhi tarawnaha, sio ardhi ambayo nyinyi sasa hivi mnaiona, kwa hakika itakuwa ni ardhi nyingine kabisa. Kwa hivyo kafiri siku hiyo atakuwa ni ngoma ngumu kwake, ngoma nzito kabisa, chuma kibebeki. Hata kama ana uwezo wa kubeba vyuma kwa ajili ya kutanua kifua, siku hiyo kwa hakika jiwe halitobebeka wala chuma chochote kitobebeka, kwa sababu ni siku ambayo ngumu sana.
Akthiri minazadi, kwa kuwa ni siku ngumu, basi angalau mja fanya wingi wa akiba yako, tanjah min adhabi llahi, ili uokoke na adhabu za Mwenyezi Mungu. Sio siku nyepesi kwa hakika kama tunavyodhania. Sasa Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake asubiri, anapewa habari kwamba yako mambo yatakuja kutokea baadaye. Anaambiwa mbele, dharni, sasa niache mimi Muhammadi, nimehisi kwamba viumbe hawa ni wakaidi mno, nimehisi hawa wanakudharau kwa sababu huna pesa, kwa sababu ni mnyonge, kwa sababu umelelewa yatima kabisa, huna lako jambo. Dharni, niache mimi peke yangu sasa, hapastamiliki. Wa man khalaqtu wahida, na yule ambaye nimemuumba mimi peke yangu bila ya kupelekewa mchango wowote wala bila kupeleka barua taifa lolote kwamba mimi kuna bwana fulani nataka nimuumbe, mnatoa mchango gani? Nimuumbe vipi? Viungo vyake ni vinunue nchi gani? Hapana kabisa. Dharni wa man khalaqtu wahida, ni ache mimi na yule ambaye nimemuumba mimi peke yangu. Akikusudiwa hapo Walid ibn al-Mughira. Waja'altu lahu, sitoshe nikampa mimi bwana huyu malan, nikampa yeye mali mamduda, tena mali iliyokuwa nyingi sana, na ndio maana akawa na jeuri kubwa. Wabanina shuhuda, na nikampa mimi watoto ambao wanaonekanika wazi, anao watoto bwana. Wamahattu lahu tamida, na mimi nikamwachia kabisa muda mrefu. Thumma, nikampa mambo mengi kwa hakika. Thumma yatma'u, kisha baada ya hayo aliopewa, yatma'u an azida, anataraji tu nimzidishie mengine zaidi hayo. Bado mwanadamu huyu baada ya watoto wengi niliompa na muda mwingi mkamwachia, mazingira nikamwandalia mazuri kabisa, watoto nimempa wanaonekanika, basi pamoja na hayo yote yatma'u, anataraji, anategemea an azida, niweze kumzidishia zaidi mengine. Kalla, hilo jambo haliwezekaniki. Kwa sababu gani? Innahu kana, kwa sababu yeye amekuwa liayatina, kwa aya zetu tulizoziteremsha kwa Muhammad, anida, ni mpingaji mkaidi. Saurhiquhu sauda, huyu bwana kwa hakika mimi nitamtesa kwa adhabu ambayo kali mno, na ataiona. Sababu nuzul, sababu ya kuteremka aya hizi, yurwa fi sababi nuzuli anna Jabira radhiyallahu anhu, pamepokelewa habari kutokana na sababu ya kuteremka aya hizi kwamba Jabiri yeye Mwenyezi Mungu airadhi naye, rawa an rasulillahi sallallahu alayhi wasallama, yeye alipokea, alisoma habari hii kwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam, annahu qala muhaddithan, yeye amesema huku akiwa anasimulia habari ambayo ameipata kwa Nabii Muhammadi. An fatrati lwahyi, habari iliyokuja kuzungumzia kutokana na kile kipindi cha wahai ambapo unashuka mpya mpya kwa Muhammadi. Anasema fabainama ana amshi, yani mtume huyo anasema wakati mimi ninatembea, sami'tu sautan ghaflan, liisikia sauti minas samai, sauti kutoka mbinguni kabisa juu. Farafa'tu basari, pale pale nkainua macho yangu kuangalia juu. Fa idha almalaku, tahamaki ghaflan, namuona malaika alladhi jaani bihira, malaika ambaye amenijia mimi kule pangoni, yule yule, hakuna mwingine. Nimemwona mimi qaidu, amekaa kitako, ala kursi baina samai wal ardi, kwenye kiti ambacho kiko kati ya mbingu na ardhi, amekaa kati na kati hapo. Namwangalia malaika, umbile lake la kimalaika, amekaa kwenye kursi kabisa.
Kati ya mbingu na ardhi. Utashangaa kiti hicho kimezuiwa na kitu gani? Kimezuiwa na kudratu man la yaghfalu wala yanamu, ufalme wasoghafilika wala solala, ni Allahu subhanahu wa ta'ala. Fajathautu minhu raban, mimi kwa hakika pale pale nikaingia oga, hatta hawaitu, nikaporomoka kabisa, nikaanguka ila al-ardi, kwenye ardhi. Fajitu ahli, nkawaendea ahli zangu haraka haraka upesi. Faqultu, nikasema kuambia, nikamwendea mke wangu mimi, nikasema kumwambia yeye, zammiluni zammiluni, naomba munifunike kutokana na jambo lilokuta huko porini, naomba mnifunike. Kwa hakika leo nimeona mambo makubwa mno kabisa, sijawahi kuyaona, naomba mnifunike. Woga, mtume anatetemeka kutokana na woga, wahyi umeshuka umemshikia Nabii Muhammadi. Faanzala Allahu, hapo ndipo Mwenyezi Mungu akateremsha, ya ayyuhal mudaththir, unasemaje wewe uliojifunika, ondoka kabisa katika sehemu uliokaa hapo. Faandhir, na onya watu, hakuna cha kuogopa wala nini, onya watu. Tayib, almaana aljumali, maana kiujumla ya aya hizi, yunadi Allahu subhanahu, Allah anatoa tangazo kabisa kumwita rasulahu alkarim, mtume wake aliye mtukufu, salawatullahi wasalamuhu alayhi, wa ya'muruhu, na anamuamrisha mtume wake bitarki ditharihi, kwa kuacha kujifunika kwake maguo, walqiyami biindhari alghafilin, na sasa asimame kidete awaonye watu walioghafilika na mambo ya Mwenyezi Mungu hawakuyatia maanani. Awaonye watu hawa kwamba kuna siku yaumun asir imekabili mbele. Kwa hivyo awaonye watu alghafilina walmushrikina, watu walioghafilika na mambo ya Mwenyezi Mungu. Una wakati mtu anasahau, anadharau, lakini akikumbushwa anakubali kabisa, na wengine wameghafilika, akikumbushwa anakubali kabisa. Wengine wanakuwa jeuri, lakini si wote, wengine wanakubali. Basi hawa walioghafilika wasijesema kwamba hawajapelekewa mjumbe, hawajapelekewa Qur'ani, waonye kabla hawajafikiwa na hiyo yaumun asir, siku ambayo ni ngumu kabisa. Wawajahahu ila takbiri rabbihi, na akamuelekeza Mwenyezi Mungu mtume wake amtukuze Mola wake wahdahu, aliye pekee, la sharika lahu, hana mshirika. Fallahu wahdahu huwa alkabiru, Allah peke yake ndo mkubwa, wama siwahu saghiru, na sokuwa yeye huyo atakuwa ni mdogo sana tu. Mwisho wa mwanadamu ni mchanga tu, awe na cheo awe mkubwa kuwashinda binadamu wote, lakini mwisho wake kwa hakika sayakunu turaban, atakuwa ni mchanga. Wa kullu alladhi fawqa turabi turabun, kila kilichojaa mchanga mwisho wake itakuwa ni mchanga. Maringo yako mwanadamu ya nini? Hicho hasa unachoringia hasa kwa Mola wako ni nini mpaka ukamuasi? Unachoringia kuwafanyia ubabe binadamu wenzako ni kitu gani? Na mwisho wako ni mchanga kabisa, mchanga hauna maana kabisa. Basi wama siwahu saghiru, asiyekuwa Mwenyezi Mungu bana kwa hakika ni mdogo. Wa tathiru thawbihi, na akamwelekeza mtume wake azisafishe nguo zake. Wa taharatu thawbi huna, na usafishaji wa nguo hapa makusudio kinayatu an taharati alqalbi, ni fumbo ambalo lilokusudiwa kwenye aya ile. Wa thiyabaka fatahir, makusudio yake kusafisha moyo. Wal khuluqi, na tabia zake mtu anaposoma kitabu cha Mwenyezi Mungu, basi mtu tabia zake zatakiwa kubadilika.
Anapoipekua mtu Qur'ani al-Karim, anapoyaona mafunzo ya Mtume, yatakiwa mtu abadilike moyo wake ausafishe kutokana na kile ambacho amekisoma, wal amal, na hata vitendo vyake viwe vingine kabisa, viwe tofauti na mtu ambaye hakipitii kitabu cha Mwenyezi Mungu, viwe tofauti vitendo vyake na mtu ambaye hayapekui maneno ya Mtume akaona mafunzo mle, Mtume aliishi vipi, alikaa vipi na jamii. Atakiwa mtu abadilike baada ya kusoma, ndiyo malengo kwa hakika. Wawajjaha Allahu nabiyahu bidawami alhajri, na Mwenyezi Mungu akamwelekeza mtume wake kwa kudumu kuyahama kabisa, watarki ibadati al-awthani, na aache mjumbe Mwenyezi Mungu kuabudia ibada ya masanamu. Wala tu'ti ahadan, na akamtaka mtume wake kwamba asitoe chochote kumpa yoyote, mustakthiran, kwa ajili ya kutaka kingi, mimma tu'tihi, kutokana na kile ambacho unampa mwenzako. Usimpe mtu kitu kwa kutega baadaye aje akupe kingi zaidi. Usimuingize mtu kazini kwa sababu ya kumtega, akipata mshahara huu kama anapata milioni 1, milioni 5 au 6 zitakuwa ni za kwangu. Usifanye hivyo kwa hakika. Tayib, au taliban akthara mimma tu'ti, au kutaka mengi zaidi kuliko hata yale ambayo umetoa wewe. Wa hadhihi ni'matun min Allahi, na hii ni neema kutoka kwa Mwenyezi Mungu, hujijui tu. Alipokujaalia Mwenyezi Mungu akakutoa mguu mosi mguu pili kuja kusikiliza maneno yake, hadhihi ni'matun adhimatun, hii ni neema kubwa kabisa, mja hujui. Warasulu sallallahu alayhi wasallam yaqulu, na mtume anasema, man yuridillahu bihi khaira, yoyote ambaye Mwenyezi Mungu amemtakia kheri, hampeleki kwenye mali, yufaqihu fi dini, anampeleka kuyasoma maneno yake, anampa utambuzi katika dini. Tayib, wa hadhihi ni'matun min Allahi, na hii ni neema kutoka kwa Mwenyezi Mungu, tastahiqu shukru, inastahiki neema hii kushukuriwa, lahu, ashukuriwe Mwenyezi Mungu subhanahu, kwa sababu utakasifu ni wake, wa ta'ala, na ukubwa na ujuu ni wake yeye, lal mannu wala istikthar, lal mannu wala istikthar, si kwa kutaka kingi wala kutaka uzidishiwe zaidi au kutaka sifa. Wasbir ala ta'ati rabbik, akamtaka mtume wake na alomfuata mtume huyo asubiri juu ya kumtii Allahu wa awamirihi, na kutii amri zake, wa nawahihi, na kuacha makatazo yake, walmushaqu, na mtu mwenye matatizo, allati tuqa, walmashaqu allati, na matatizo ambayo tuqabiluk, yatakukumba wewe mja. Na mwanzo anaanza Muhammadi na mashaka ambayo yatakukuta wewe, kwa sababu jambo hili kwa hakika lazima, hawezi kabisa kukuacha Mwenyezi Mungu hivi hivi, umeamini tu ikando pamekwisha. Hawezi Mwenyezi Mungu kukuacha kwamba wewe ni dai imekwisha tu unalingania, la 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 la. Lazima kuonyeshe kwanza, akupime katika imani yako, jambo hili utaweza kweli? Lazima kwanza akutie kwenye misukosuko, akuonyeshe kwanza, akuangalie vipi utaweza kubeba jambo hili, qaulan thaqila hii utaweza kuwa nayo, au unadanganya tu, unababaisha tu, unataka sifa tu. Basi anamtaka mtume wake bil mashaqi allati, kwa mashaka na matatizo ambayo yuqabiluhu, yanakabiliana naye, fi tariqi da'watihi, katika njia kulingania kwake, ila Allah subhanahu, amtaka msubiri. Wa haulai, na hawa wote kwa hakika, alladhina yudhunaka, ambao wanakuudhi Muhammad, wote ambao wanakuudhi na wote ambao wanakuudhi wewe mlinganiaji, saufa yalqauna jazaahum, watakuja kukuta malipo yao, yauma yunfakhu fi suri, siku ambayo litapulizwa paragumu la kukusanya viumbe mbele Mwenyezi Mungu. Wayasifu hadha al-yawm, wayasifu hadha al-yawma, Na Mwenyezi Mungu anaisifu siku hii biannahu asirun ala alkafirina, kwamba hii ni siku moja ngumu mno kwa wale ambao wamekataa Qur'ani al-Karim, wale ambao walikataa maagizo ya Mtume. Hii siku kwa hakika itakuwa ni siku ngumu moja mno. Fama ajdaru alkafirina an yastamiru linnadhir. Fama ajdaru, kwa hivyo kama hii ni siku inakuja na ni ngumu mno kwa makafiri na kwa yoyote ambaye atakataa ujumbe wa Muhammadi, ni shime mno kabisa kwa wale ambao wenye kukataa, an yastami'u linnadhiri, kumtegea sikio huyu muonyaji, kabla an yuwajihu hadha alyawm alasir, kabla bado hawajakumbana na siku hii ngumu, kabla hajafika siku malakul mauti, kabla hajatuma kwako, yatakiwa umkubali na kumuitikia na kumtegea sikio annadhiru alladhi bu'itha fikum, mjumbe muonyaji ambaye ametuma kwenu. Walamma kana litakdhibi alwalid ibn almughirati, na wakati ilipokuwa kupinga kwa huyu Walid ibn al-Mughira, wa juhudihi, na kukataa kwake kata kata, min atharin, ni katika dosari moja kubwa mno, fi qaumihi, katika watu wake. Yeye alikuwa ni gwiji kabisa, kwa hiyo kukataa kwake alikuwa ni dosari kubwa sana. Wajjaha Allahu nabiyahu, alimuelekeza Mwenyezi Mungu mtume wake bitariki iqabi lwalidi, kuachilia mbali kumtesa na kumuadhibu na kumpeleka kwenye maangamivu Alwalid, amwachilie mbali kabisa. Lianna Allaha, kwa sababu Allah yeye kafilun bihi, yeye ndo mwenye kumtosha kabisa. Yoyote anayefanya uhuni umemnasihi, mwachilie mbali Mwenyezi Mungu, yeye ndo mwenye kumtosha. Hata jioni mbabe, iko siku mwachilie mbali. Lianna Allaha kafilun bihi, Mwenyezi Mungu yeye ndo mwenye kumtosha, wa qadirun alaihi, na yeye ndo mwenye kumuweza. Hakuna lokuwa mbabe kabisa. Anaweza mtu akatamba duniani kwa ajili ya kuwatesa wenzake kwa njia ya uchawi, lakini unakuja kushangaa ghafla ameondoka duniani. Ghafla kila mmoja anashangaa fulani ameondoka duniani, basi mpaka unastaajabu, unapata habari fulani katutoka sisi ghafla, kauma dakika mbili tatu tu, kapelekwa hospitali, kashuka mwenyewe garini, anaingia kitandani, roho haipo kabisa. Kwa hivyo yoyote mwenye kufanya ujeuri mwachie. Allahu kafilun bihi, Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kumtosha, wa qadirun alaihi, na yeye Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kumweza, kuna mwingine. Mpaka wengine wanaeleza kwamba nyinyi tawatia mikwaju kwa sababu mmetuondolea sisi mtu mkubwa mtaani hapa, hatuna mwingine sasa hivi, tuende kwa nani? Lazima tutawatia adabu. Allahu huwa alladhi fa'ala dhalika, Mwenyezi Mungu ndo alofanya hivyo kwa sababu qadirun alayhi. Ujanja uko wapi mwanadamu? Ya man biduniyahu shaghal, ewe yule ambaye kwa dunia yake umeshughulika na unatamba kabisa mitaani. Alqabru sundukul amal, zinduka mja, kwa sababu kaburi ni sanduku lako la amali zako. La tadhlimanna idha ma kunta muqtadira, usije ukamwonea mtu ukamdhulumu ukamvunjia hata heshima yake kwa sababu unazo nguvu, una uwezo. Fadhulmu uqbahu yatika binadami, dhulma mwishowe inakujia majuto. Sakaratul mauti ishakukumba sasa, unamwangalia fulani na fulani, mimi mmemdhulumu hapa sasa hivi nifanyeje? Huna la kufanya. Malaika wanakupiga kwenye uso wako na kwenye migongo yako, wenzako waliokuwepo pale wakikutamkia shahada, mambo ya hayaji, kila ukitafuta iko mbali, hawaoni mambo kwa hakika. Siri kubwa iliyopo pale. Basi kwa hivyo qadirun alaihi, Mwenyezi Mungu yeye anamuweza kila mwenye kufanya jeuri, achana naye. Iko siku wallahi atakuja kupambana na yule ambaye qadirun alaihi, muweza anayemuweza yeye. Wengine hujitapa kabisa kwa nguvu zao, husema unanijua mimi, wewe ni nani? Nitakukabasa mimi, nitakufanyaje mimi, utaniona mimi, utanijua mimi, wewe ni nani? Basi Allahu subhanahu jua kwamba Kwenye mbingu kuna mwingine. Na wengine hujitapa kwamba wao wamemiliki kazi, nitakufukuza kazi. Jua arizqu minas samai, riziki iko mbinguni bana. We ni nani kwani? Iko siku na wewe Mwenyezi Mungu atakugeuzishia upepo. Kwa hivyo mambo yako hakika tutakiwa tutahadhari sana nayo. Unapolinganiwa kwenye sheria Mwenyezi Mungu, kubali mja, kubali kwa hakika, usiwe mbishi. Utakuja kula hasara, utakuja kuangamia pahala pabaya. Hata watu wasimame kukuswalia wewe, swala inakuwa haisaidii kitu kwa hakika. Na pengine hata Mwenyezi Mungu awaepushe kabisa kukuswalia wewe, atafutwe nani na nani wa kuweza kukuswalia wewe, watu wawili watatu tu. Wa kaifa la, na vipi Mwenyezi Mungu asimuweze mtu huyo muumba peke yake kabisa. Minal mali, amemuumba na mali yake kampa, walbanina, na akampa watoto. Amemuumba kabisa mtu mweupe, lakini Mwenyezi Mungu alipofika duniani akamkuza mja huyo, akamkuza binadamu huyo, akampa akili, akampa mawazo, fanya hivi, fanya hivi, akampa Mwenyezi Mungu mali. Alikuwa hanalo kabisa, kamuumba mweupe, ametoka kwenye tumbo la mamake, hata kipande cha nguo anacho, mipango hata ya pesa hanayo, hajui kabisa. Ile kusema maji anafundishwa kwanza, sema mma, nataka mma. Kukojoa anafundishwa mtu, ukitaka kukojoa kusema, na atia mikwaju kabisa. Leo amekuwa jeuri kwa hakika. Vipi Mwenyezi Mungu asimpate mtu kama huyo, asimuweze? Na hali ya kuwa yeye ndiye alimuumba mweupe kabisa na jambo, akampa mali, akampa watoto, thumma akampa mali, thumma ja'ala lahu malan kathira, kisha Mwenyezi Mungu akamjalia mali hiyo kuwa ni nyingi sana. Wa banina hadirin, na watoto wakawa wapo kabisa, mali anazo, nyumba anazo, watoto wapo, burudani gani nyingine ya dunia? Wa huwa minhum, na yeye mwenye huwa minhum, ye mtu huyo Mwenyezi Mungu huwa minhum, yeye huyo mwenye watoto, kwa watoto hao, fi unusin wa izzatin, anapowatupia macho bwana mtu anatulia sana kwa watoto wake anapowaona, hasa wakiwa hawaumwi. Hapo binadamu kwa hakika unammaliza, na hasa iwe mambo yamekuwa, vitoto vimekuja sura yake, hapo mtu anaringa kwa hakika. Wa izzatin, na anajivuna kuona watu wote kuku. Akiona wenzake wana watoto wagonjwa anawasema kabisa na kuwatukana, hawajui kulea wale, hawana lishe wale, hawana mipango ya kutunza watoto wale. Ndio maana ukiona watoto wamekuwa vile. Wa izzatin, unaona mtu anajitukuza kabisa kama amefanya yeye. Wa mahadan lahu fil hayati tamhida, na Mwenyezi Mungu akamwandalia maisha mazuri. Wayassaraha lahu, na akayepesisha kabisa maisha hayo, taisiran, muwepesishaji kwa hakika mkubwa. Thumma ba'da dhalika, ikisha baada ya hayo yote, yuridu, anataka mtu huyo, an yuzidahu Allahu tharaan wa walada, Mwenyezi Mungu amzidishie nyingi zaidi na watoto wengi zaidi. Wajahan, na cheo alichokuwa nacho anatapa mitaani, anaona bado hajakuwa gwiji, awe mkubwa zaidi. Kalla, hapana kabisa. Huwa hadha huwa alladhi haraba ad-da'wa, hawezi kupewa kabisa mtu huyu kuzidishiwa kwa sababu yeye anapinga ulingano. Waanada, na anafanya inadi kabisa. Wasayukallifuhu Allahu, na Mwenyezi Mungu atakuja kumlazimisha bimuharabati da'wati, atambebesha kwa kule kupinga kwake mtu da'wa, kupinga maneno ya mtume wake, kupinga ulingano, atabebesha mtu mashaqata min aladhabi, mashaka makubwa ya adhabu na matatizo makubwa. La yastati'u tahammulaha, hawezi mtu kustahimili mashaka hayo. Tayib, baada ya hizo tunaingia nyingine. Innahu fakkara Hakika Alwalid baada ya kuyasikia maneno ya Allahu subhanahu wa ta'ala, maneno aliyolinganiwa, alifikiri sana, waqaddara, na akapima kwamba haya maneno si maneno ya kawaida, akapata alama fulani ya uongofu. Fakutila kaifa qaddara, lakini baada ya kwenda kwa jamaa zake akaonekana kwamba mnyonge, ameisikiliza Qur'ani al-Karim, na Qur'ani kawaida inamlainisha mtu moyo wake kupenda asipende, imemvuruga kabisa moyo wake, ameenda yumaji hafai. Ilibidi aulizwe, bwana mkubwa, una nini? Mbona hivyo? Leo bwana, nimekwenda kwa Muhammadi, nimesikia maneno yake, kwa hakika nimehisi niko vingine kabisa. Kaona lo, unapumbazwa wewe kwenda kote, mtu mzima mwenye kutegemewa hapa mtaani, unakuja kubabaishwa na maneno ya Muhammadi. Mawazo yale yakamuingia, akaona upumbavu gani huu? Fakutila, ilibidi angamizwe. Kaifa qaddara, kwa vipi sasa ndo amepima maneno yale, kulinganisha maneno ya huyu na maneno ya huyu, akayaona maneno ya potevu yako sawa. Thumma nadhara, ikisha akatupa mtazamo akaangalia. Thumma abasa, ikisha akakunja uso. Wabasara, na akaukunja zaidi. Thumma adbara, ikisha akayapa mgongo maneno hayo. Wastakbara, na akajivuna. Faqala, mwisho wa habari akasema, in hadha illa sihrun yu'thar. Lo, hayakuwa haya alonambia Muhammad isipokuwa ni uchawi alorithi kwa jamaa zake. In hadha, hayakuwa anayosema Muhammadi, illa qaulul bashar, isipokuwa ni maneno ya kiumbe tu. Sauslihi saqar, baada ya kupata mawazo Mwenyezi Mungu ashammimini alama fulani ya uongofu, anaenda kuwasikiliza wapotevu, akamwandalia moto wa Jahannam. Akasema sauslihi saqar, nitamtumbukiza kwa mwenye moto wa saqar. Wama adraka, na kipi kitakachokujilisha ukajua ma saqar, ni nini hasa saqar. La tubiki, moto huu adhabu zake una sifa ya kuwa haubakishi pahala popote, wala tadhar, wala haumachi yote kabisa. Lawahatun lilbashari, unabagua kabisa, unabambua ngozi yote nzima kabisa, unayoendelea mbali. Alaiha tisata ashar, kwenye moto huo kuna malaika waliokabidhiwa malaika 19. Silatu hadhihi alaya bima qablaha, kiunganishi ya aya hizi kwa zile ambazo zimetangulia. Annahu lamma dhakara ni'mahu ala alwalidi, wakati Mwenyezi Mungu alipotaja neema zake kwa Walid bin Mughira, bayyana Allahu subhanahu, alibainisha Mwenyezi Mungu alotukuka, kaifiyata inadi alwalidi, namna ya kupinga kwake Walid, wa muaradatihi, na kujitokeza kwake na kujionyesha kwake, wa takdhibihi, na kupinga kwake, lilqurani alkarim, kwa Qurani tukufu iliyotukuzwa na Allahu, wa qawlihi anhu, na tamko lake kusema kwenye Qurani hiyo, innahu sihrun, kwamba huo ni uchawi. Sababu ya kuteremka ya hizi, anna al-Walid ibn al-Mughirati, Walid bin Mughira huyu, samia Rasulullahi, alimsikia mjumbe Mwenyezi Mungu siku moja, wa huwa yaqra'u qawlahu ta'ala, na yeye mjumbe Mwenyezi Mungu analisoma tamko la Mwenyezi Mungu aliyotukuka, Hamim tanzilul kitabi min Allahi al-azizi al-alim, huwa ni uteremsho wa kitabu ambao unatoka kwa Allahu mwenye nguvu halafu mtambuzi mjuzi. Ghafiri dhambi, yeye Mwenyezi Mungu kawaida ni mwenye kusamehe makosa ya mtu ambaye anakubali kusamehewa. Waqabili taubi, na halafu Mwenyezi Mungu anao sifa ya kukubali toba ya mtu wakati atatoka kwenye makosa. Shadidi liqabi, lakini Adhabu zake hazisemeki, ni mkali wa kuadhibu. Dhitauli la ilaha illa huwa, hakuna muabudiwa mwingine isipokuwa ni yeye. Ilaihi almasir. Aliposikia maneno haya kwa hakika, falamma adhanna nabiya, alipoelewa mtume listimaihi, kusikiliza kwake, aada alqiraata, ilibidi Muhammad arejee tena kisoma. Alipojua kwamba yupo mtu anamsikiliza, ilibidi arejee. Fantalaqa alwalidu lo Walid pale akaondoka, hatta ata majlisa qaumihi Bani Makhzum, mpaka akenda kwenye kikao cha jamaa zake Bani Makhzum. Faqala, alipofika kwenye kikao akaambia, jamani, wallahi sami'tu min Muhammadi, mimi kwa hakika nimesikia, ninawapia, nimesikia kwa Muhammadi anifan, hivi karibuni, hivi mnavyoniona natoka kwa Muhammadi, mmesikia karibuni, kalaman, maneno, ma huwa min kalami linsi, maneno niliyoyasikia kwa Muhammadi si maneno ya binadamu, wala min kalami ljinni, wala maneno niliyosikia kwa Muhammad si maneno ya jini, hawezi kutamka vile. Wa inna lahu la halawa, na kwa hakika maneno niliyosikia kwa Muhammad ni maneno kwa hakika ndani yake mna utamu mno. Wa inna alaihi la talawa, na kwa hakika maneno niliyosikia kwa Muhammadi ni marefu mno. Wa inna a'lahu, na kwa hakika maneno hayo kwa hakika ni ya juu. La muthmirun, kwa hakika ni maneno ambao kila siku unapoyasoma na ukiyasikiliza yanaleta matunda. Wa inna asfalahu la mughdiqu, na kwa hakika wa chini katika maneno hayo, huyo mtu kwa hakika ataangamia, atakuwa vibaya. Wa innahu ya'lu wala yu'la, na maneno hayo kwa hakika ni yenye kukaliwa juu na wala ni yenye kukaa juu wala hatokaliwa juu. Thumma nsarafa ila manzilihi, kisha akaondoka akaenda zake nyumbani. Faqalat Quraishun, Makureshi walipomuona kabadilika baada ya kuondoka pale akaenda zake nyumbani, wakamuona sio hali ya kawaida, wakasema Makureshi, sabaa wallahi alwalida, huyu bwana kwa hakika ashatoka kwenye mila yetu, ashabatiza huyu bwana kwa hakika, tunavyomuona huyu bwana kwa hakika ashakuwa tunaye tena. Wallahi la tusabba anna quraishu kulluhum, na kwa namna hii Makureshi wote hao watamalizwa, kwa sababu mtu mzima tayari amekwisha kumalizwa. Watu wazima washabadilika kwa maneno ya Muhammadi, atabakia nani sasa hivi? Na huyu ndo mtu mzima tulomtegemea wa mtaa, tukifikwa na jambo tumfuke yeye, rai zote tunampelekea yeye, yeye ndo mwenye cheo. Halafu anakuja kutambia sijui amesikia maneno kwa Muhammadi yako kadhaa kadhaa kadhaa, tutafanyaje sisi? Wakana yuqalu lilwalidi, na huyu bwana kwa hakika palikuwa panasema huyu bwana kwa cheo chake alichokuwa nacho, raihanatu Quraish, ni manukato mazuri ya Makureshi huyu bwana kwa hakika. Wa inna asfalahu la mughdiqun, kwa hakika maneno hayo yale ambayo mepesi au madogo, kwa hakika yana maana kubwa mno, ni mengi haisabiki. Baada ya Makureshi kusema kwamba sisi hatuna la kufanya kwa sababu mwenzetu washakuwa vingine na harufu yetu njema kwa hakika ishabadilika. Faqala lahum Abu Jahalin, Abu Jahal akawaambia, ana akfikumuhu, mimi nitatosheleza huyu bwana, nitaenda kukaa naye, nitaenda kuzungumza naye. Fantalaqa faqa'ada ila jambi alwalidi hazinan, akaondoka huyu bwana akajitia na mawazo mengi, mwenye huzuni kubwa kabisa kwa huyu upande wa Walid. Akaenda akakaa pembeni naye, akakaa chemba naye akiwa na huzuni kubwa kabisa. Faqala lahu alwalidu, Walid ambaye amesikiliza maneno kwa Muhammad akamwambia, mali araka hazinan yabna akhi, mbona nakuona mtoto wa kakaangu una huzuni kubwa? Qala Abu Jahl akasema, wama yamnauni, na kipi kinachonizuia mimi, Alla ahzana, nisihuzunike. Kwa vipi hasa? Wa hadhihi quraishun, na hawa makureshi kwa hakika, yajmauna laka nafaqa, wamekukusanyia wewe zawadi. Yuinunaka, watakusaidia wewe, ala kibari sinni, kutokana na sasa hivi ushakuwa mtu mzima. Vipi nsihuzunike? Wayazamuna, na wadai ya kwamba annaka zanaita kalama Muhammadin, umeyapima maneno ya Muhammadi. Wa annaka tadkhulu ala ibni Abi Kashbatin, nayo kwamba unaingia kwenye nyumba ya Ibni Abi Kashba wa Ibni Abi Quhafa, litanala min fadli taamihim, ili upate kupata mabaki. Wao wanasema kwamba unaingia kwenye nyumba ya Ibni Abi Kashba na Abi Quhafa, yani wewe ili upate kile chakula kinachobakia, min taamihim, katika chakula chao. Faghadiba alwalidu, baada ya kuambiwa kwamba wewe unakula chakula ambacho kinabakia, manake unaenda kuomba kile chakula ambacho kimebakia kwa mabana, akakasirika sana. Faqala waqala, na akasema, alam ta'lam quraishun, hivi hajatambua makureshi, anni min aktharihim malan wa walada, kwamba mimi na mali nyingi zaidi kuliko wao na watoto. Wa hal shabi'a Muhammadan wa ashabuhu, na hivi wameshiba Muhammad masahaba wake, min at-ta'ami, na kutokana na chakula. Fayakuna lahum fadlu, wao wakawa na chakula cha kubakisha tena. Mimi nimfuate Muhammad nende kapemejee maneno yake chakula chake, ni kweli mambo haya? Lini waliposhiba masahaba wa mtume na mtume mwenyewe? Thumma qama ma Abi Jahl, kisha hapo akaondoka na Abi Jahl, hatta ata majlisa qaumihi faqala lahum, mpaka akaenda katika kikao chao akamwambia, tazamuna anna Muhammadan majnunu, mnadhani nyie Muhammad kwamba yeye ni mwendawazimu. Fahal raaitumuhu, je, suala ninalowauliza si kwamba mmekwenda mmebadilika ovyo ovyo, hapana, kuna mambo makubwa kule. Nyie mnamfikiri Muhammad kwamba ni majnun. Fahal raaitumuhu, je, mmemuona yeye siku moja yakhtaniqu qattu, anaingia wenda wazimu, anakumbana na wenda wazimu hata siku moja? Faqalu allahumma la, wakasema hapana kabisa. Akawambia tena, tazamuna annahu kahinun, munadhani kwamba Muhammad yeye ni kohani. Fahal raaitumuhu qattun takahana, angalau mmewahi kumuona siku moja anafanya ukohani yeye, amejifundisha kazi hiyo? Faqalu allahumma la, wakasema hapana kabisa, sisi hatujapatapo kumgundua na dosari hiyo. Qala tazamuna annahu shairun, akaambia tena, mnadhani kwamba Muhammad yeye ni mtunga mashairi? Fahal raaitumuhu, hivi mmemuona yeye yantiku shi'ra qattu, mmemuona siku moja angalau anatamka mashairi? Qalu allahumma la, wakasema hapana. Qala lahum, akamwambia tena, tazamuna annahu kadhibun, mnadhani na mnadai kwamba Muhammad yeye ni muongo. Fahal jarabtahum alayhi, je, siku moja mmewahi kumjaribu yeye Muhammadi shay'an min alkadhibi, na kitu chochote cha uongo mshakuweza kumgundua hivyo? Qalu la, wakasema hapana kabisa. Wa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, na mtume yeye wakati huo alikuwa anaitwa al-aminu qabla an-nubuwa, alikuwa ni mwaminifu kabla kupewa utume. Min sidqihi, kutokana na ukweli wake alionao, wa amanatihi, na amana yake. Faqalat Quraishu lilwalidi fama huwa, Makureshi ilibidi wamwambie sasa Muhammad huyu ni vipi, kwa sababu tuelekeze. Fafakkara waqala, akafikiri bwana Walidi anasubiri wa jawabu, akasema ma huwa illa sahirun, hakuwa Muhammad bwana huyu isipokuwa ni mchawi. Ndo maana Allahu subhanahu wa ta'ala akasema, akamrekodi ubana kauli yake kwamba faqala in hadha illa sihrun yu'thar.
In hadha illa qaulul bashar. Kwa hiyo akaona bana, huyu hakuna pala pengine pa kukimbilia ila nimwambie mchawi, kwa sababu maneno yawezekana mtu akafanya uchawi wake akaja akazungumza na wewe. Kama una kitu mfukoni, umetia mfukoni kitita cha pesa kitakutoka bila kuona habari. Ashaondoka, unakuja kujigusa kwenye mifuko yako, una lako jambo. Nani uliokutana naye? Kuna bwana mmoja walikuwa wako katika safarini kwenye kituo cha mabasi. Mmoja alikuwa na vijilaki vitatu ametia navyo mfukoni, ana wasiwasi visije vikachukuliwa. Ghafla anakuja kuguswa na mtu mmoja, anamwambia bana, sikiliza, mimi sina shida na pesa zako, wewe hapo ulipo sasa hivi una 300,000, na anazo kweli. Wewe 300,000 hizo mimi hazisaidii. Sasa kuna bana yule kule mbele yako unamuona yule, akamwambia ndio, basi yule ndo mwenye fedha nyingi, yule ndo na shida naye mimi. Watu wanatumia kiini macho kwa hakika kwa ajili ya kuwaibia watu. Watu wanatumia chuma letu. Kwa hivyo hakuna lingine la kumwambia Muhammad isipokuwa niseme mchawi, kwa sababu unaweza kuingia akilini. Ama raaitumuhu yufarriqu baina arrajuli wa ahlihi, kwani nyinyi hamjamuona kwamba Muhammad anatenganisha kati ya mtu na jamaa zake, wa waladihi, na familia yake. Wama alladhi yaquluhu illa sihrun, mnadhani kipi chengine anachokisema Muhammad? Hakuna isipokuwa ni uchawi. Yathiru an Musailama, ameurithi uchawi huo kutoka kwa Musailama, wa ahli Babil, na kutoka kwa ahli Babil ameurithi uchawi huko. Insha Allah tufikeni hapa kutokana na muda, tutakuja kuendelea inshallah darsa inayofuata. Subhanaka Allahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wallahu a'lam.